Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Amos Makalla ametoa maelekezo ya siku 7 kwa Katibu Tawala Mkoa wa Mwanza Elikana Balandya na Mganga Mkuu wa Mkoa kuunda kamati ndogo ya kuhakiki vifaa vya hospitali ya Buchosa na vituo vya afya. Makalla ametoa maagizo hayo alipokuwa akizungumza na watumishi wa halmashauri ya Buchosa na ameongeza kuwa kuna baadhi ya watumishi si waaminifu na kuagiza kuendelea kuwachunguza walioiba kifaa cha ultrasound portable, na hapa anabainisha zaidi.
Nidhamu, nidhamu kazini. Kuna watumishi wasio waaminifu katika hospitali yenu, waliiba portable ultrasound, wakaiba, na moja ni shilingi milioni 80. Walipoiba wakaanza kufuatiliwa kwa sababu hakukuvunjwa. Dhamira zikaanza kuwashtaki, walirudisha wakaiweka nje. Kwa hiyo maana yake ni watumishi waliiba pale hospitalini. Hakuna uadilifu, hakuna uaminifu. Sasa mimi namuelekeza rasmi katibu tawala wa mkoa, yeye ana mganga mkuu wa mkoa na vyombo vingine, unda kakamati katimu kaje hapa kuhakiki vifaa vyote vya hospitali na vituo vya afya. Bila hivyo tunaweza tukakuta kumbe ni vifaa vingi, hiki kitu kimoja kimepatikana. Lakini hiyo haitoshi, na hao waliohusika muwafuatilie na muwafikishe katika vyombo vya sheria baada ya mahojiano kukamilika. DMO yuko wapi? Jipange, sio dalili nzuri kwako. Sio dalili nzuri kwako. Kwa hiyo timu inakuja na kazi hiyo ifanyike ndani ya siku 7. Yaani baada ya mimi nitamaliza ziara hii ya kupita kesho Ukerewe, utakapomaliza tu rasi unatoa siku 7, unda hiyo nani wahakiki, tuletee hiyo taarifa.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.